Katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala katika surati Namli anasema hivi kuhusiana na kisa cha Nabii Allahi Saleh wa qaumihi, alikuwa anawaambia watu wake, yani Mwenyezi Mungu anazungumza watu wa Nabii Allahi Saleh, anazungumza wakana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi, kulikuwa kuna kundi la watu tisa, ilo kundi kazi yao kufanya fisadi katika nchi, wala yuslihuna, wala lilikuwa halifanyi mambo mazuri na kutengeneza. Mungu hayataki makundi kama hayo. Kama wakati wa Saleh walikuwa 9, leo wanaweza wakawa 900, lakini Mwenyezi Mungu hilo kundi halitaki, halitaki kwa sababu linafanya fujo. Tayib, Mola wetu mtukufu Subhana anasema baqiyatullahi, thawabu na neema na malipo ya Mwenyezi Mungu, khairun lakum, kwenu nyinyi ni kheri, ni bora. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin, ay ma abqahu Allahu lakum, kile alichowabakishia Mwenyezi Mungu kwenu, minal halali, katika vitu vya halali, hata kama ni vichache, khairun, ni bora kuwa na kichache, mimma tajmauna minal haram, kuliko kile mnachokikusanya kingi, lakini munakikusanya katika njia iliyo ya haramu. Kile kidogo anasema Mwenyezi Mungu ni bora kuliko kingi cha haramu ambacho munakikusanya kwa njia ya haramu. Baqiyatullahi, yale mabaki ambayo Allah anakubakishia, khairun lakum, ni bora kwenu, in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini. Ai ma abqahu Allahu lakum, kile alichowabakishia Mwenyezi Mungu minal halali, khairun, ni bora, mimma tajmaunahu, kuliko kile mnachokikusanya, minal harami, in kuntum musaddiqina biwa'dillahi wa wa'idihi, ikiwa masadikisha ahadi za Mwenyezi Mungu na makamio yake Mwenyezi Mungu. Imam Mujahidi anasema ta'atullahi khairun lakum. Neno baqiyatullah yeye analitafsiri ta'atullahi, kushikamana na taa za Allah, khairun lakum, ni bora kwenu kuliko kushughulikia ukusanyaji wa mali. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ieleweke kile kidogo unachokipata au kushikamana na twaa ya Mwenyezi Mungu ni kheri kuliko kukusanya mamali tele, lakini msingi wake uliyapata kwa njia za haramu. Umefahamu? Yawezekana umeingia kazini, umemkuta mtu yuko katika cheo fulani, lakini pale mahala unapaona pana mfereji wa pesa, ushafahamu Ili upafike wewe pale ukamuendea kwa mababu na kwa mabibi, sawa? Yule bwana baada ya wiki mbili akapata degedege kwi kazini haji. Kwa kuwa wewe ulikuwa ndio chini yake, utapewa ukaimu pale, ukaimu utakuwa unapata pesa, lakini hizi pesa ni haramu kwa sababu zimetokana na misingi ya haramu, sawa? Kuna watu wanapata nafasi fulani, lakini ile nafasi ni ya wizi. Basi waelewe kwamba kile kinachopatikana chote ni cha haramu. Kama unavyosikia duniani, watu wanaweza wakaiba pesa alafu wanataka kuzitakatisha. Kisheria haikubaliki kutakatisha pesa. Basi huwezi kwenda katika cheo fulani cha haramu na cha halali haviwi sawa. Walau aajabaka kathratul khabithi, hata kama kuna sehemu kile cha haramu kinapatikana kwa wingi mno, lakini elewa cha halali na cha haramu Haviwezi kuwa sawa. Walau aajabaka kathratul khabithi fattaqullaha, kwa hivyo vya haramu muogopeni Allah, ya ulil albabi, enyi wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Cha haramu ndugu yangu ni cha haramu tu hicho, hata kama utakuwa na kiwango gani, nenda ukajengee majumba, hayo majumba ya haramu tu, alafu kodisha watu, hizo pesa ni za haramu tu. Nenda kalimie mashamba, hayo mashamba ya haramu tu, na hicho kitakachozaliwa bado ni haramu tu. Kamsomeshee mtoto wako hicho ulichoiba serikalini, hiyo ilmu ya mtoto wako ni ya haramu tu, na atakachokuja kukipata nacho kitatokana na haramu tu. Haramu itaendelea kuwa haramu. Basi tumefahamiana, ibeni tu, tutaonana huko huko. Vijana wanasema chini ya mkunazi, umefahamu? Hakuna anayependa ale boflo lililokuwa halina siagi na jamu, si ndio? Hakuna anayependa hivyo, lakini wewe kama umepata zinakupitia, chota, iba, lakini tutakwenda kukutana huko, alafu tutaonana. Sie tuliokuwa tunalalia boflo halina hata dagaa la kosha, na wewe uliokuwa unakula ukichagua nyama, leo tule ya ngamia, leo tule ya pweza, leo tule ya ng'ombe, tutakwenda kuonana chini ya mkunazi. Nani atakayepeta kuingia peponi? We iba leo, iba, weka mitego yako mote uibe tu, umefahamu eh? Iba. Lakini Mwenyezi Mungu anakwambia tu, la yastawi alkhabithu wattayyibu walau a'jabaka kathratul khabith, hata kama yule haram itakuwa nyingi ikakupendeza, lakini elewa haiwi sawa haram na halali. Fattaqullaha, la msingi muogopeni Allah, ya ulil albabi, enyi wenye akili, wenye akili muogopeni Allah. Na Mungu anazungumza na watu wenye akili eh? Watu wenye akili ndio wanaojua maana ya dhulma ni nini, sawa? Lakini watu wasiokuwa na akili hata ukiwazungumza hawakuelewi. Na hapa duniani walio na akili na wasio na akili, walio na akili ni wachache mno. Shafahamu? Walio na akili ni wachache mno, wengi wao hawana akili. Mpaka leo hawajaijua dunia hii wameletwa kufanya nini, bado hawajajua. Yaani sisi tulio wengi tunaishi kama yale makundi ya wanyama mbugani. Madudu gani yale yanatembea hata 20,000 yanafika kwa pamoja? Yanaitwa madudu gani yale? Ha? Sijui yanaitwa nyumbu. Simba anamkimbiza mmoja wao, akimkamata pap, ushafahamu eh? Wale wengine wanakaa hapo wanakula manyasi, na simba hana habari nao tena, wale analiwa mwenzao hapa, wala wao hawana habari. Umefahamu? Ndio tulivyo sisi hivyo. Yaani sisi ananyofolewa mmoja wetu maiti gwinju, amekufa. Ushafahamu eh? Sie tunaendelea kama wale manyumbu tu tunakula majani, wala hatujifunzi chochote. Umefahamu? Itabaki kaburi kupambwa, litiwe mnainai, liwekewe mlinzi, iwe nini? Nani aje kufukua mifupa? Ushafahamu?